Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mambo yameharibika baina ya chama cha ODM chake Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na chama cha UDA chake Rais William Ruto. Kumbuka kwamba hivi vyama viwili viliweza kuunda serikali jumuishi, ukipenda broad based government. Lakini sasa ODM inatisha kuondoka kwa muungano wa broad based government tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 endapo serikali ya William Ruto haitaheshimu chama cha ODM. Kwa sababu nimeona gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga analia sana akisema kwamba lazima chama cha ODM kiweze kuheshimiwa, la sivyo watajiondoa kwenye serikali ya broad based government na waweze kumtoa mgombea wao wa kiti cha urais. Nilikuwa nikisema kutoka hapa, ODM hakuna mahala ambapo inaenda. Gladys Wanga walikuwa mstari wa mbele kupiga Sifuna vita. Hawakujua kwamba William Ruto naye anawaandalia vita.
We will defend our party. We will protect our party. Defending our party comes number one before anything else. That our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Awacho gino koso kawacho? Mane kaka wadwa dhi mbele gi gini. Yeah. Yeah. Ok wane mudho wala e ot jothurwa. Ah ah. Mm-mm. Ah ah. Party wa. Emwatimore nade? Emwadhigo emwarito. Weche modong' wabro wacho mbele ka wasebedo gi heshima e party kae. Yeah? Other things we will talk, but we must first have respect for our party. Hiyo vitu ingine itafuata baadaye. Koso? Kwa sababu bila chama na bila kura na bila wananchi hakuna mahali tunaweza tembea tukienda. Koso nang'o jothurwa?
Ninakuomba tafadhali uweze kulike video kama unapenda hichi kituo, like video, subscribe kama haujaweza kusubscribe. Sasa Wanga analia eti kwamba chama cha ODM kiweze kuheshimika au William Ruto aweze kuheshimu chama cha ODM kabla hawajaweza kuingia kwenye mazungumzo ya muungano katika uchaguzi wa mwaka 2027. Let me tell you, William Ruto atanyoa chama cha ODM. Uzuri Rigathi Gachagua aliweza kuwaonya, hawakusikia. Unajua the reason as to why, naomba nikuelezee sababu kuu ambayo inachochea Wanga analia na kusema kwamba kabla ya kuungana kwenye ama kabla ya kuunda serikali ya muungano na William Ruto lazima chama cha ODM kiheshimike. They want zoning. Wanataka zoning, yaani yale maeneo ambayo ODM ipo na nguvu, UDA isisimamishe wagombea wa kiti chochote. Mfano kama ni Kakamega, hawataki UDA waweze kutoa mgombea wa UDA. Wanataka Kakamega iachiwe ODM. Vile vile wanataka kama ni Kisii ODM iwachiwe. Kama ni Luo Nyanza ODM iwachiwe. UDA wasitoe wagombea. Kama ni Nairobi ODM iwachiwe, UDA isitoe wagombea. Hiyo ndio inaitwa zoning. Lakini serikali ya Bwana Ruto imekataa hayo mambo.
Kitu ambacho kimeweza kumtia wasiwasi zaidi Gladys Wanga, chairperson wa chama cha ODM, mwenye amekuwa akimpiga vita Sifuna. Kipindi ambapo Wanga amekuwa akimpiga vita Sifuna, William Ruto amekuwa akimjenga Evans Kidero ili kuchukua nafasi ya ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Inasemekana Kidero huenda akagombea kiti cha ugavana kupitia kwa chama cha UDA. Na hili ndilo limeweza kumpea Gladys Wanga wasiwasi, kwa sababu as we speak many of ODM MPs leaders, they were depending on zoning to win seats. But now UDA has raided their zone. Sasa Wanga anaona kwamba hajaweza kufanya maendeleo upande wa Homa Bay. Evans Kidero anaweza akamtoa madarakani 2027. Na ndio maana unaona anapiga kelele hapa akisema kwamba ODM lazima iweze kuheshimika kabla ya mazungumzo yoyote ya maridhiano ya kuunda muungano na William Ruto. But now kuna huyu blogger Robert Alai mwenye siku hizi anapigia William Ruto kampeni. Ameweza kuchapisha taarifa nono hapa ambazo zimeweza kunichekesha kidogo. Jinsi ambavyo unaona hapa Robert Alai akatundika hivi: "Is this not what I said? ODM is on and off with President Ruto. Not for the growth of the party, but the benefit of a few individual leaders within ODM." Robert Alai anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya chama cha ODM ambao wanajitakia makuu, ambao wanataka kutumia chama cha ODM ili kuweza kujipatia mali, bali sio wananchi. Akina Wanga, kuniradhi, sio Sifuna, akina Wanga, akina Junet Mohamed, kina Oburu na hao wengine. Kaendelea kusema kwamba how do you demand that UDA treat you as a serious partner when you have four factions in ODM? UDA removed its Secretary General Malala and Deputy President Gachagua when they showed the first signs of disobedience. 6 months since Baba died, Oburu is still struggling to control ODM. How do you demand to be taken serious when you are not even serious with yourselves? This is simple extortion. ODM leaders must listen to party members who feel sidelined and the party leadership is not attentive to what is happening within its structures. Don't blame UDA and President Ruto for anything. Blame ODM leadership. Even prostitutes are more loyal than what we are witnessing within ODM leadership. This is extortion, pure and simple. This is after Junet Mohamed threatened to walk out of broad-based government. Junet said that ODM might walk out of broad-based government if President Ruto is not going to respect ODM. Sasa unaona Robert Alai anasema hivi, nyinyi ODM mtatakaje muweze kuheshimika kipindi ambapo mmeshindwa kumuondoa Sifuna kama Secretary General, kipindi ambapo mmeshindwa kuwaondoa kina Orengo, kunyamazisha kina Orengo wasipigepige kelele hapa nje? Inaonekana kwamba huu muungano wa Linda Mwananchi wa kina Sifuna unanyima Ruto usingizi sana, na ndio maana unaona Robert Alai anapiga kelele akisema kwamba nyinyi ODM hamwezi mkaheshimika kama hamjaweza kujenga nyumba yenu kwanza. Nyamazisha kina Sifuna, muwafukuze kabisa, kina Orengo muwafukuze kabisa, waache kutumia jina la ODM. Eti wako na nguvu zaidi kuliko Oburu Odinga. Hapa hivi Unaona, Robert Alai anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ama kuna baadhi ya members ndani ya chama cha ODM ambao hawasikilizwi na wale ambao wanajitakia makuu. Ehe. Sasa wameanza kujua mahala ambapo walikosea na bado. Let me tell you, William Ruto is going to tear ODM into pieces. I'm telling you the truth. Now, ODM is threatening William Ruto that they will walk out of broad-based government coalition if ODM is not respected, because gazeti la Taifa Leo liliweza kuripoti kwamba katika kile kinachoashiria mpasuko mkubwa ndani ya serikali jumuishi, chama cha ODM sasa kinatishia kujiondoa katika ushirikiano huo kikidai wabunge wake wananyanyaswa na kulazimishwa kuhamia chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto. Chama hicho kimesema kuwa matumizi ya vitisho na rasilimali za serikali katika mpango wa kukidhoofisha na kukigeuza kuwa chama cha eneo la Nyanza pekee, hasa miongoni mwa Waluo, ili kupunguza nguvu zake katika mazungumzo ya muungano wa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alisema katika mahojiano maalum, kiongozi wa wachache Junet Mohamed alisema kuna njama ya makusudi inayoratibiwa na maafisa wa juu wa serikali wanaohofia uwepo wa ODM katika serikali jumuishi. Alisema kuingizwa kwa wanachama wa ODM serikalini hakukukuwa hisani, bali zilikuwa juhudi za kuimarisha umoja na maendeleo nchini kama ilivyokusudiwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Sasa ODM wanalia hivi eti President Ruto has not respected ODM because he is poaching ODM MPs to join UDA. Hayo mambo yameweza kutendeka eneo la Western, upande wa Luhya Nation. Miongoni mwa wabunge wengi na viongozi wengi kutoka kwa chama cha ODM wamenunuliwa, wameingia wapi? UDA. Sasa hivi wao ndio wanavurumisha UDA kwa ground. Kama huyu deputy governor wa county ya Kakamega alitoka ODM akaingia UDA. Viongozi wengi almost 90% ODM MPs from Western have dumped ODM and they joined UDA. Hiyo ndio inafanya viongozi hao wa ODM wanalia, wanasema kwamba William Ruto anamaliza nguvu ya ODM, eti kwamba walikuwa wanataka 50-50 share, lakini Bwana Ruto ameingia kwenye njama ya kukidhoofisha ODM, ya kunyang'anya wabunge ODM na kuweza kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinahesabika kwamba ni chama cha Luo Nyanza peke yake. Tuliambia Gladys Wanga, hii tamaa ya kufukuza Sifuna, mutalia na kutamani Sifuna arudi, na wakati huo Sifuna hatarudi kwa sababu mulifurahia kwamba mnamfukuza. Angalia sasa hivi William Ruto, kipindi ambapo mnazidi kupiga Sifuna vita, yeye anazidi kununua wabunge wa ODM anawapeleka kwa serikali. Most of the Western MPs wameenda wapi? Kwa serikali. Kumaanisha watakuwa wanavurumisha injili ya UDA kwa ground. ODM haitakuwa na nguvu. Sasa itafika kipindi ambapo watakuwa wanaenda kwenye mazungumzo ya coalition, wataitisha 50-50 share. William Ruto atawauliza, okay, niambie Western nyinyi ndio mnaongoza, Kisii nyinyi ndio mnaongoza, Coast nyinyi ndio mnaongoza. Hiyo ndio kitu ambayo imeweza kufanya ODM wanalia kwamba William Ruto ameanza kuingilia chama cha ODM. Let me tell you, in the next around 6 months from now, ODM will be dead completely if Oburu will not open his eyes. Si nimekuambia, na tutakuwa hapa Na tutakuwa tunazungumza. Oburu asipofungua macho, hii ODM itaisha. Na uzuri Junet Mohamed yeye mwenyewe ameweza kufungua macho na amegundua kwamba William Ruto yuko na njama ya kugeuza chama cha ODM kiwe chama cha Luo Nyanza peke yake. Hata hivyo bado William Ruto ataweka candidate wa chama cha UDA Luo Nyanza. Hiyo ndio inanyima viongozi wa ODM usingizi, wanapiga kelele, wanasema kwamba wataondoka kwa serikali. Sasa wanaambia nani wataondoka? Wao wenyewe ndio walijiingiza kwenye ile shida. Sifuna akawaambia kwamba wacha mambo ya kuimba two term kwanza, tujenge chama, wacha yale ambayo Raila aliweza kuyapigania yakitimizwa, mambo ya two term tutaimba. Gladys Wanga akaambia Sifuna, wewe enda kwa Waluhya na Osotsi, enda kwa Waluhya, mwende kupigia kelele pale. Ona sasa wanalia. Wacha niambie Gladys Wanga, Wanga asipochunga 2027 hatarudi madarakani. So William Ruto anaendelea kujenga mtu ambaye anaitwa Evans Kidero. Wanga hatarudi. Odoyo Owidi na yeye yuko. Wanga hatarudi. Trust my words. Most of ODM MPs akina Kaluma hawatarudi. Walikuwa wamejificha kwa chama cha ODM, huko hawafanyi maendeleo. 2027 itakuwa nani ndio yuko na pesa, nani ndio atakuwa anasema na umewafanyia wananchi maendeleo yepi. I'm telling you the truth. See you in the next video. Sijui unaweza ukaambia ODM nini?